Nikiwa mdogo hivyo nilikuwa nimependa tu mambo ya ufugaji na kwa bahati nyanyangu amekuwa marehemu akanipea kuku. Kimijikeni unasema kufitirwa.
Yes.
This is the local word.
Yes.
So akanipea kuku. Yule kuku akawahi kuzaa mpaka nikafikisha wanane. So nikawa na interest ya kulea mbuzi. So nikauza wanne at 250 250 nikapata 1000. Ile 1000
1989 hapo sasa.
Huko kitambo huko. In fact it was 40 40.
Ah, okay.
40 40. Yeah, 40 bob. Yeah. So nilipopata 320, that is nikapata mbuzi kwa nkoli yangu at 250.
Huyu ni aina gani huyu sasa?
Huyu hawa ni hawa short, lakini huyu amekuwa upgraded huyu.
Huyu ni huyo Swiss, ni Swiss, oh, ni short horn.
So unamuona huyu ni upgraded sana.
Huyu hajaanza ku huyu ni Ni dume.
Kupandisha ni dume.
Hajaanza kupandisha huyu.
Huyu anapandisha.
Okay.
Yeah.
Huyu pia ulimnunua pesa ngapi ama alizaliwa hapa?
Huyu alizaliwa. Sasa unaona sasa
Ako na muda gani sasa huyu?
Huyu uko 2 years sasa hivi.
Okay. Oh, 2 years na anaonekana hivi. Okay.
Yeah.
Oh.
Third, kuna vitu unajifundisha wewe mwenyewe.
Okay.
Third ni hiyo ya kutengeneza chakula mwenyewe. That's the we should, kama sasa kuna hizo ile viguguta tunaita hivyo.
Yes.
Sisi tunatoa mahindi. Sisi nakwambia they are very friendly. Hawana shida.
Good people, good viewers, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, and of course, good Kilifi County, County 003. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, African Voice for Real Farming, Rural Enterprise, and of course, agriculture and food security. Now, just as you can see behind me here, it tells you that we are just about to talk about dairy cattle episode here. It's a very, very interesting story. I think you'll just have to listen to this story here. We'll talk to the owner of this. These are 6 dairy cattle here at Tezo in Kilifi North sub-county. So we are going to hear from the owner of these animals. He will take us through his story about how he started this venture and what does the future hold for him. Remember, when we talk about rural enterprise, this is exactly what we are talking about. Something just using an opportunity like this and trying to make life ends meet through livestock. And this is the dairy story coming next. When I introduced this program, I talked about the dairy project here in Kokotoni Village. Now tumeshikana na mwenye hiyo project hapa. Labda ndugu, ukiangalia kamera pale, watazamaji wetu uambie wanaongea na nani?
Okay, asante sana Bwana Samuel. Kwa majina naitwa Emmanuel Hani Mabibo, ni mkazi wa Tezo Zowerani location ya katika gatuzi hili la Kilifi.
Okay. So, sisi kwanza tunashukuru kwamba umetupatia fursa, tumekuja hapa kuangazia hii project yako ya ng'ombe. Tumeona uko na ng'ombe hapa kijijini, lakini pia si wale local zebu, hawa ni exotic breeds, eh?
Yeah.
Labda utatuchukua tu kwa historia fupi kidogo kuhusu kwanza ni aina gani ya ng'ombe ambao uko nao hapa, alafu pia safari yako ya ufugaji ilianzaje?
Okay.
Naam.
Ng'ombe wenye niko nao hapa ni Swiss Brown. Hiyo ndo preferable to me, na kwa muda wa miaka mingi hiyo ndo ilikuwa interest yangu. Hao ndio huwa napenda sana kwa sababu huwa naangalia sana quality of milk production na ile quality yake, uzito, kwa sababu sija prefer sana fresh and huwa kuna maziwa mengi lakini very light. Kwa hivyo hata kwa wateja huwa wakati mwingine unaweza laumu kwamba maziwa unaweka maji, whereas haujaweka maji, lakini ni yule ng'ombe mwenyewe. So wana prefer sana hawa Swiss Brown.
Okay.
Yeah.
Labda tuambie tu huu mradi ulioanza lini? Ulianza lini mambo ya ufugaji na ni kitu gani kilikuwa kimekuvutia?
Story yangu ni ndefu kidogo kwa sababu mradi huu wa mambo ya ufugaji yalianza mwaka wa 1989 nikiwa mdogo, nikiwa darasa la sita shule ya msingi ya Zowerani.
So labda nikieleza kwa urefu ama kwa ufupi, ni kwamba nikiwa mdogo hivyo nilikuwa nimependa tu mambo ya ufugaji na kwa bahati nyanyangu amekuwa marehemu akanipea kuku.
Kwa ufupi tu labda.
Kimijikeni unasema kufitiwa. This is the local word. So akanipea kuku. Yule kuku akawahi kuzaa mpaka nikafikisha wanane. So nikawa na interest ya kulea mbuzi. So nikauza wanne at 250 250, nikapata 1000. Ile 1000
1989 hapo sasa.
Huko kitambo huko. In fact it was 40 40.
Ah, okay.
40 40. Yeah, 40 bob. Yeah. So nilipopata 320, that is nikapata mbuzi kwa ankoli yangu at 250.
Okay.
Ushaona?
Kwa hivyo ukaanza safari ya transformation, umeuza kuku, umepata mbuzi.
Yes. Kwa kuku nilipewa bure.
Ulipewa bure.
Na nyanyangu.
Ni ukauza.
Nikamlea, akazaa vifaranga wa kwanza kwa ankoli yangu. So nikaleta mbuzi. Nikawa na mbuzi, unajua ukiwa mdogo hivyo na unalea mbuzi unasikia raha because unajua hii ni yangu, ni yangu, na family background pia tulikuwa sisi ni maskini kabisa, wale hohehahe mtaani. So nikawa na interest ya najua nitalea. So nikalea, baada ya muda wale mbuzi nao wakaongezeka wakafika tena wanane, lakini unlucky enough kukaja mambwa, season kulikuwa na mambwa wengi, wakaliwa wakabakishwa wanne plus the mother, so watano. So nilivyotoka shule nikawa nalia, nikalia tu ile kulia sana. Mamangu akani advise niuze mbuzi. So nikauza tena wanne, ndio nikapata elfu 1000.
1000.
My late dad alikuwa na rafiki yake anaitwa marehemu Sajin Chome, nearby. Alikuwa yeye ndiye mfugaji huku, yuko na wale Shorthorn Zebu ambao unaona hii breed, hii sample. So
Bila shaka tutaonyesha watazamaji wetu baadaye.
Sasa yule ng'ombe nikauzi, baba akaenda kuongea nao huyo rafiki yake, akaambiwa atampata 1600, so akaniongezea 600. So that year 89 is when nikaanza kuweka ng'ombe baada ya kuwa stori za mbuzi zimeisha huko chini chini na kuku.
Upgrade.
Sasa 89 ndio nikapata ng'ombe wa kwanza kwa ni Shorthorn Zebu. Ushaona? Sasa nikalea huyo. Akakua, akakua, nikawa sasa na cross cross mpaka nikapata sasa yule ni cross lakini anaweza peana lita 6 morning. Ushaona? Mzuri kabisa. So nikaendelea, nikaona sasa nimeajiriwa, nikawa ninafanya kazi Kemri. So nikabidi ninunue sasa type. Nikarudi tena kwa hiyo fresh, kwa nino kwa Swiss Brown. So nikapata mmoja mwenye production yake ilikuwa very nice. 13 morning, 7 evening. So average of 20. So ikawa hiyo sasa ndio hiyo dream yangu sasa nimeachieve.
Na hawa ulikuwa labda kwa watazamaji wetu pale wangetaka kujua labda uliwanunua pesa ngapi? Kwa mfano ng'ombe wako wa kwanza ulinunua kwa pesa ngapi?
45,000.
45,000.
Niliuziwa na rafiki yangu workmate.
Huyo ndio yule ulikuwa unasema sijui Shorthorn nini?
Ule wa kwanza ndio wa Shorthorn Zebu, unaona hii breed.
Ulinunua pesa ngapi?
1600.
Oh, okay.
That is 89.
Yes. Then wa pili ukamnunua lini sasa?
Lakini Baada ya kuwa nimelea tayari niko na ng'ombe, niko na interest sasa, nikataka sasa nitoke kwa hizi breed. Niingie kwa hizi breed nzuri sasa, exotic breed. Ndio nikatafuta hiyo Swiss Brown zenye huwa ndio na prefer mpaka sasa hii.
Oh, so ulianza na local zebu.
Shorthorn,
Shorthorn zebu. And then baadaye uka upgrade sasa, ukaamua sasa you want to do it commercial kabisa.
Exactly, yes. Kwa sababu wale kama sasa yule amebaki yuko 6 liters. Na surprisingly sasa unaweza pata kwamba huyu ng'ombe ni grade huku mitaani lakini uko na 6 liter production morning. Lakini sasa unajua ni utafute mpaka upate hii breed ni nzuri. Ambao hiyo sasa kabla hiyo ni changamoto kwa watu wa agriculture. Yeah. Wakati unatafuta mbegu, hata sasa hii ukitafuta mbegu bado hiyo ni changamoto kubwa sana. Because cost can go up to 6000, halafu aje apandishwe isishike, si unaona? So unapata hiyo ina discourage farmers wengi wanatumia tu hawa bulls.
Asante sana. Sasa mtazamaji, tutakuwa huyu anatupeleka anatuonyesha tu aina ya wale wanyama ambao uko nao hapa. Atakuwa anatuelezea tu labda historia zao fupi fupi tukizunguka. Kumbuka wako hapa, wako kule, kwa hiyo tutakuwa tunatembea na yeye sasa atuonyeshe. Sasa ndugu, tuanze na huyu sasa. Huyu ndo umesema ni
Hawa huyu nyanyake ndo wa Shorthorn Zebu. Si unamwona vile ni mfupi na zile hizo mapembe pembe kidogo. Amekaa tu mfupi vile. Sasa ng'ombe wangu wa kwanza back 1989. Eh? Huyu ni tutasema ni mjukuu. Kwa sababu I don't want to, yes, sitaki ku lose hii breed kwa sababu gani?
Oh, huyu ni mjukuu.
Maziwa yake yako very strong, ni mazito.
Maziwa ya huyu mnyama.
Yeah, ni mazito tu sana.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo ukitaka maziwa quality, watu watasema maziwa mtu fulani ni mazuri kwa sababu production yako, despite the fact that iko chini, tuseme ni 6 liters utasema, na unamkamua tu asubuhi, lakini hutakosa 5 6 liters.
Na Yes. Okay.
Lakini quality milk, mazito, ni mazito.
Na lita moja ya maziwa mnauzaje nyinyi huku katika huko vijijini ama kwa soko lako?
Sasa hiyo sasa ndio naweza sema ni changamoto. Kwa sababu gani? Huku ukiuza ghali sana, kwa mfano ni season December ama holidays, watu wengi wamekuja kwa jamii, watoto wamekuja, hapo ndio utauza kama 60, but ile ya kawaida unaenda na 40, ambayo there's the great challenge farmers sahii wana face pia.
Ndio. Okay.
Market hakuna, the dairy ziko haziko, they are not reliable, ati hakuna mtu andiko na anasema ati
Yes. Nakumbuka kulikuwa na dairy scheme hapa, haijaanza kuchukua maziwa.
hata mimi nimeweka loss, kwa hivyo siwezi kuwa hata sahii, let me be sincere, hata sahii hakuna farmer anapenda kupeleka hapo because the market, hao watachukua alafu watapeleka, I don't know where wanapeleka, alafu kule wanaweza wasilipwe.
Tatizo nini sasa? Okay.
So wakilipwa the little, I don't know, they are not going back to the farmers na kuwalipa, so they won't.
Okay.
Mimi I should say if I
Twende tu tukitembea tembea kwa ule mnyama mwingine.
so market, market, market. Hata kama ingekuwa 40, lakini kuna market atakuwa najua hii ni surety market kwamba nikipeleka hapo nitapata pesa yangu in a week time ama 2 weeks. Ingekuwa wakulima wengi wa dairy wanakuwa motivated, lakini sasa hii utapata
Asante. Sasa hebu tuambie kuhusu huyu sasa. Huyu ni aina gani huyu sasa?
huyu
Huyu ni huyo Swiss,
hawa ni hawa Shorthorn, lakini huyu amekuwa upgraded huyu, so unamuona huyu ni upgraded sana.
oh, ni Shorthorn. Huyu hajaanza ku huyu ni ni dume.
Kupandisha ni dume,
Hajaanza kupandisha huyu.
huyu anapandisha.
Okay.
Yeah.
Huyu pia ulimnunua pesa ngapi ama alizaliwa hapa?
Huyu alizaliwa. Sasa unaona sasa
Ako na muda gani sasa huyu?
huyu uko 2 years sasa hivi.
Okay. Oh, 2 years na anaonekana hivi. Okay.
Yeah.
Oh. Na labda watazamaji wangu wangetaka kujua, okay, wako na afya nzuri tu. Unatumia yani unawalisha vipi? Hii ni hii free range tu ama kuna vile pia unawatengenezea chakula ukiwapatia?
Oh, hii kwa wakati huu unajua ni wakati umetoka kwa nini, what do we call, kwa season nzuri ya
Yes. Ya mahindi nini na nini, watu walivuna mahindi mengi tu.
Sasa saa hii kidogo unaona huwa ni rahisi kuwafanyia hiyo free range. Si unaona uko na kijana anapeleka kwa grazing field alafu awalete, but you should be prepared for the next few months.
Yes. Yeah.
Unaona, if you can see from that distance, unaona sasa ni uanze kujipanga, ujue as from October drought inaanza, una food storage, wewe unahakikisha umeanza kuweka chakula ya hao wanyama.
Tutafika tu kutuonyesha. Okay. Wacha tukiendelea hivi pia utaonyesha wale wengine, na nafikiri pia tutafika kule uonyeshe watazamaji wetu vile unahifadhi chakula, kwa sababu bila shaka hiyo ndio changamoto kubwa pia ya wafugaji wengi wanakosa kupata ile njia sahihi ya ku.
Hizo ndio changamoto kubwa sana. Yes.
Kwa hiyo huyu ambaye tunamkaribia hapa huyu ni
Sasa huyu sasa ni Swiss Brown, Brown Swiss, yes, ambao hii sasa ndio mimi na prefer.
Swiss Brown.
Kwa sababu kama ni magonjwa yako less sana, si kama sasa mimi huyu uko kama should say 3 years.
Ni mkali ama hana shida?
Ni mwoga, si mkali eh.
Au ni mwoga? So huyo ndo Swiss Brown. Mtazamaji wewe unamuona kwa kamera yako hapo, huyo ndo Swiss Brown. Ako na muda gani huyu sasa hivi pale? Ako na miaka ngapi?
Ka 2.5 to 3 hapo, yes, kwa sababu sasa hii ndio mimba yake ya kwanza.
Two and a half. Mimba ya kwa manake ndo mwenye oh, okay, mtoto wake yuko kule.
Mtoto wake yuko kule.
Sasa hii ina capacity ya kutoa maziwa lita ngapi kwa siku?
Okay, kwa vile si nilikuwa nasema mamake alikuwa akipeana 13, lakini huyu haja
Yes. Huyu pia mamake alikuwa hapa alafu
halafu nikamuuzia my cousin, but mamake alikuwa anapeana 13 hata sahi 13 morning, 7 or 8 in the evening.
okay. Okay.
Bora uhakikishe ume maintain food, kwa sababu challenge hawa wakubwa ni kwamba wanakula sana, so wakati wa drought ni rahisi kumlose. So kama mi wangu alikufa hapa mmoja, ile ilikuwa wewe ilikuwa naye sasa alikufa.
Ulishawahi kupoteza? Alikufa kwa maana alikufa kwa sababu ya chakula.
Food. Unaona sasa risk ni January, February and March. Usipojipanga, huyu ni ng'ombe mkubwa, anahitajika ale vizuri.
Yes. Anakula kilo nyingi sana yule ashibe.
Yes, anakula sana. Alafu production ndio, cause ng'ombe ni ale vizuri, ashibe, apate maji ya kutosha, ndio production.
Ndio.
Lakini sasa ikifika wakati hauja store chakula, obviously ata starve.
Tastarve.
Kwa hivyo unampea maji mengi, analemewa.
Hawa hapa ambao tunaona hapa mbele yetu ya kamera, hawa nao ni
Hawa ni ile group ya yule wengine ya wale short horn. Lakini sasa wamekuwa vizuri sana hao. Unless nikwambie ni short horn utajua.
Manake ninajaribu kushangaa yule ashazaa yule.
Washazaa ya.
So hawa kwa siku wewe unapata lita ngapi kwa hawa wanyama wako wote?
Wote kama sahihi, not less kama 15.
Yes. Yes.
Hiyo ni morning peke yake sana, because evening ni yule mmoja yule huwa ndio unamkamua twice kwa sababu ya chakula.
Okay.
Kwa hivyo mi sana nahitaji morning, so hapo sikosi 15, ikienda mbaya sana 12.
Okay.
Because yule obvious atapea ile yake 9, alafu kwa wengine.
Yeah, so hiyo tunasema so 12 kwa mfano at the minimum 12 liters in the morning and then kwa jioni
Yes. Yeah. Yes. Evening yule mmoja ina depend kwa sababu kuna market yenye hiyo ni ya my workmates huwa wanani support nayo, how they buy at a good price. The routine ni 50 because wanajua the higher the production wanapea bei nzuri wale wako huku.
Yes, 50. Yes.
So unaweza mwambia, "Okay, I can give you at 50 ukitaka."
Ndio.
Lakini kuna watu hao nimesema that's my
Okay. Ndio. So imekusustain vipi hii biashara sasa? Imekuwa part of your income ama unaweza kuielezea vipi?
Hii mimi hata naweza sema ni kama vile unavyopenda mtoto wako ndio mimi na kabisa.
Kwa ajili ya watazamaji wetu. Passion kabisa. Wewe passion yako ni kuona hawa wanyama tu.
Mimi animal unajua sasa one ukija, si nimetoka kazi, hata nikishukisha tu bag hivi
Kitu ya kwanza.
in fact nikishuka Tezo nikiona zile dirty dirty, yeah, hizo waste, hizo za sokoni, sometimes unawabebea, though you have to be careful, otherwise unaweza pata kuna vitu zenye kama mifuko mifuko ikau. So mimi nitabeba nifike kwa hasa huyu mwenye anakamula pia evening, unaanza kuchagua zile nzuri, ufanye nini, umpe, alafu uangalie ndio niende ni settle.
Yes. Okay.
Yaani nitafika huko kwa ng'ombe kwanza nikaangalia wako vipi.
Okay.
Alafu ndo nimuulize mchungaji, amekunywa maji, umepea maji? Ataniambia huyu amekunywa vizuri, hakunywa vizuri. You have to jua hizo vitu. Alafu niulize wishwa. Because surprisingly unaona kama yule ana behave tofauti, ndio nasema production inanishangaza, hapendi kula wishwa.
Okay.
So utampea wishwa pale, umpe na ile chumvi the block, atakata.
Yes. Aha.
Hao wengine wanapenda sasa.
Okay. Na yule ng'ombe ambaye ameketi kule ni wako pia ama yeye?
Ni wangu, ni mtoto wa yule ni
Hebu twende tu tumuone pia. Yeye ni kwa hivyo hapo wewe umespecialize na Shorthorn na Swiss na
na Swiss brown, yeah. Hawa short napenda because of milk quality.
Wanatoa maziwa vizuri kabisa.
Yale maziwa si kidogo, halafu ni mazuri. Hata ameshinda ile ya yule Swiss brown. Yale ni mazito.
Okay.
So mtu atakwambia, "Ah, maziwa ya mtu fulani ni mazuri." Ushaona? So hajajua the secret behind the scene ni kwamba at least unapeana.
Yes. So huyu pia ni
So unaona paka zile zimekaa hizo fupi fupi.
huyu sasa alizaliwa na nani? Mamake ni nani?
Yule umemwona pale.
Oh, yule tumemwona pale. Okay. Huyu ana muda gani sasa?
Huyu yuko 11 months.
Ako 11 months, eh? Okay.
Yeah. Secret ni kwamba anapozaliwa after 3 months, ushaona kama usaini nataka daktari aje ampe multivitamin. After 3 months ashamaliza ile kunyonya, lazima uite daktari ama wewe mwenyewe. Nilikuwa nikifanya mwenyewe kudeworm. Hizo ni vitu kwa akili yako, si lazima daktari.
Wewe mwenyewe tu unaweza fanya.
Si utaenda pale kwa agrovet umwambie, because as a long farmer you should know how to do those things. So atakwambia hii weight ngapi, una estimate, atakwambia hii ndio unampa, unakuja unamdeworm mwenyewe, alafu unampa multivitamin. So ukidunga multivitamin ndio anapenda kula.
Okay.
So akipenda kula na chakula iko, ndio sasa unaona kama ule bull anakuwa mkubwa.
Anakuwa mkubwa sana.
Yes.
Ah, okay.
Yeah, cause hiyo multivitamin akidungwa anapenda kula.
This is very
Yoyote wote hawa walidungwa tu last month. Wote watapenda kula.
Ndo wazidi
Na deworming hizo vitu tunazifuatilia. Alafu kuosha ng'ombe. Hata sasa nilikuwa nafikiri Saturday ni next week niaoshe ng'ombe.
Twende tu.
Unamletea, anatengeza yule mchungaji anajua, anawaosha vizuri. And that's it, inakusaidia na hizi magonjwa za related na ticks.
Okay. Ni kitu gani ambacho umejifunza Tangu uanze huu ufugaji, what are the lessons ambao umejifunza tangu uanze ufugaji? Ni vitu gani ulikuwa hujui sasa hivi umejua, na unapanga yani kumitigate vipi kuhakikisha kwamba apart from iwe ni passion kama vile umetuambia, lakini pia iwe one of the commercial ventures ambazo in future utakuwa unazitegemea zaidi. Ni vitu gani umejifundisha along the way?
Hapo kidogo kuna vitu vingi nimejifundisha.
Nitajie vile watazamaji wetu wanataka kusikia vile utaweza.
Kitu ya kwanza ni kwamba let's say hiyo kitu nimejifunza ni kwamba hii animal keeping ina serve kama insurance upande hasa wa education. Let's say
Ukisema insurance, hebu fafanua hapo, yani ni dhamana hii.
ni kwamba yes, iko hivi. Sasa mimi niko na watoto wako college, Green University. Kuna wakati utakuja ubanike tu pop, pop. What can you do?
So this is an asset, in asset ambayo
Sasa let's say umeona, si umeona bull sasa hii, yani sasa hii ni abe kiumane kabisa.
yes. Kiumane kabisa.
I don't need to go ati nikope kope, I'll just come sema well, despite the fact that, but sasa Wagiriama wasema cha mwenye kala mwenye, acha dispose mmoja.
Ulie hapo na Na hii kwa mfano ile sasa ukitaka kuiuza hiyo ni pesa ni ngapi?
Juzi kuna jamaa alikuja anaitaka na 80 na nikamkataza.
Hauna haraka ya kuiuza wala hutaki.
Siuzi, ndio nakwambia it serves as kwa sasa I sell it at 80,000, anipe.
Huuzi.
Sina plan na hiyo pesa.
Yeah.
Yeah? Alafu hapa kuna kijana yuko grade 9.
Yes, it can't work.
Sasa apite next year is supposed to go to, I don't know, ilikuwa ni high school siku hizi inaitwa CBC.
Hizo CBC
Huna pesa, what should you do? So unachukua mmoja. Hiyo ndio huwa encourage most of our community wafanye hivyo, hasa wale watoto, kwa sababu mimi mwenyewe high school nilisoma na ng'ombe wale short zebu. Ilikuwa every year nitauza ng'ombe mmoja.
Ng'ombe mmoja. Oh, kwa hivyo ni kitega uchumi kizuri tu cha ku
Yani hata nikiona mtoto sasa akiniambia haendi shule, huwa namwambia we need to come and talk as early as from class 4. Ushaona class 4 ushawahi kuweka vitu hivi vidogo vidogo, because development is doing ordinary things extraordinary well.
Yeah.
Very ordinary. Vile nilivyoanza, it was somebody could tell me, ah, hiyo kitu ndogo ndogo hivyo, lakini unaona umeanza chini. Sikuwa na uwezo wa kununua hawa exoticas wako expensive, si ndio? Lakini nilianza wapi? Chini, na ikafika mahali hapo nilikuwa naweza maji wawili niwauze na nipate what I want.
Yes. Pesa.
So hata nikiwa high school St George's, mamangu alikuwa anauza tu, anachagua mmoja anauza.
Anachagua mmoja na
Unaona kama huu, okay, kama huyu tuseme, huyu mtu mwenye hajafuga, ukija mwambie huyu ng'ombe ni grade, atakubali. Sawa? Unaona?
Lakini unajua kabisa huyo ni
Kama mimi sasa because naweza kuwa differentiate, nitakwambia hapana, usinichanganye.
yeah. Usinichanganye. Huyo ni local zebu
Amemupgrade, amefikia hapo. So nitamwambia huyu mimi because huwa nataka friendship, sitaki nikudhulumu, give me this much. Na it's not less than 40 still.
Okay.
So unaona hapo, hiyo ni ya kwanza. Unaona? Ya pili, time, yani unaona leisure. Kwa sababu imenifundisha kuwa siwezi enda ati kulewa nini na nini. Nikifika my interest imeenda mahali, unaona?
Yaani ume cut off vitu mingi sana ambavyo ulikuwa ni
Yes, vitu mingi. Hata nikienda mahali, tuseme tuko mahali function night, nitakaa alafu ikifika around 10 nafikiri, ah, ng'ombe wangu huko.
yes.
Unaona? So inarudi what might be happening there.
Akili yako inarudi kwa
Kwa sababu unajua risks hapo, waizi wajua, ah, ng'ombe sasa nyama iko ghali na wale wanatafutwa.
yes. Yeah.
So watu wanajua, mahali fulani kuna ng'ombe, sema wale madume yuko nao. So unaona sasa lazima nifikirie, lazima I need to be there. Hata kama nimeenda kwa family, tuseme mazishi mbali.
Yes.
Tena si mtu ambaye mimi sitalala, waacha wife wangu walale, mimi I'll go back.
Unafikiria tu kuhusu wanyama wako hao.
Kwa hivyo inakufanya kidogo kuna vitu hiyo kitu nilijifundisha, unakuja unaangalia akili kidogo shenda nishaangalia, okay, so you become friends. Yani hapo hiyo na ni kitu nilipenda.
Okay.
Pili, at retirement tunafanya kazi tumeajiriwa, lakini one day one time nitakuwa na retire.
Ndio. Itabidi yes.
Nikiwa na retire niwe naja kufanya kitu, I'll become a manager of myself. Like that's my dream at the moment. Je, nikiweka wawili wazuri, can I get over 50 in every month?
Yes.
Suppose I create a suitable market, which is possible.
Yes.
Nitakuwa nimewalea vipi? Can I treat ABCD apart from Calling a doctor every now and then, unaita daktari kila baada ya muda unaita. Kuna vitu unajifundisha wewe mwenyewe.
Okay.
Third ni hiyo ya kutengeneza chakula mwenyewe.
Yes.
We should, kama sasa kuna hizo ile viguguta tunaita hivyo. Sisi tunatoa mahindi. Sisi nakwambia they are very friendly. Hawana shida.
Anakuja na rambaramba tu na maisha, Lakini anasikia kuna soft soft juu ya sweating kidogo ya ile salt salt.
Wako tu hivyo friendly, yes. Yes, wako friendly, ushaona.
Okay. Aha. So these are very very valuable lessons ambazo umejifunza along the way.
Kabisa.
Na kwa sababu hiyo unapanga kufanya nini kuhusu kilimo hiki?
My plans ni kama vile nimesema, nataka niwe na farm nzuri ya kisasa. Sijafika ile ya kisasa. Ile ya kuwa umejenga banda vizuri, kisima iko pale, chakula unapanda vipi chakula, storage iko vipi, can you process your own, na ile kutengeneza chakula yako na wapea hao.
Okay.
Hiyo ni one. Two, my dream ni kwamba vile nimesema, nimetoka kwa background ya umaskini. Nataka through hawa nifanye education support program.
Okay.
Mbazi Initiative. Nishainame Yes.
Oh, Mbazi Initiative. Ambayo target yako itakuwa ni kufanya nini labda Yes.
At least you use one of the cows. Hiyo my dream. Yule ng'ombe mmoja, ile production yake, kwa mfano anakupa 10,000 per month. Can you take this 10,000 to students?
Okay.
Ndio utakuwa ukiwaambia, ukiwa mentor. Hata ukimwambia nataka nichukue kama hawa, sitataka niwe nao wengi. Nikimpa student mwambie mlee kule nyumbani huyu, ile kiko vile nilivyofanywa mimi, akizaa utapata. Halafu nataka maziwa yake after 3 years ukienda high school you are free to go. So tutakuwa tunapanua education.
Oh, very nice.
Yeah.
Asante sana, asante sana. That is very nice.
Sasa hii watu wanaamua mahindi na chakula bado inapatikana nyingi. So hizi tunawekea as from January. So unaona iko na chambers 4. Kuna hapo, kuna the other side hivyo.
Naona.
At least unaipack mpaka juu. Ushaona? So that drought ikianza, that is January, February, March, hizi miezi tatu. Wale ile chakula kidogo wataweza kupata, but ukiwaleta wakikaa ama in the evening, lazima utakuwa unachukua hapa, unakata vizuri, you mix with water na ile chumvi yao unawapea wanakula.
Oh.
So at least ina sustain hiyo, hutaki hizo vitu.
Okay. So hizi ni zile mabua zile zilikuwa zime.
Yes. Si watu si kama unaona iko kwa shamba vile, unaambia watu tu hizo mahindi waziache hapo, alafu kijana anaenda nakata, kijana you keep them.
Yes. Okay.
The other side is for
Okay.
yeah. So sasa ndio tukimaliza kuambua mahindi, lazima hizi ziwe zimekuwa reserved na other places pia. So ile ulikuwa unasema hizo viguguta, si ndio?
Yes.
Zile huwa unazipaka kwenye magunia alafu yes, hata sasa kwa peteo wanazikula, lakini sasa hii it's not the right time wa kuwapatia.
Zile viguguta pia navyo ni chakula cha Okay.
So unazipaka kwa magunia, unazipandisha pale juu. Hapo juu. As from January ukiwa mwagia hivi watazikula. So nikipata sasa hizo machine ndio utakuwa unazicrush unawapea.
Okay. Na labda tukiwa hapo tukimalizia malizia kipindi chetu ni kwamba so mipango yako ni nini siku za usoni? How do you want to make this venture iwe even more successful? Kwa sababu literally umesema kwamba this was literally a passion from you, passion, but now it's like you need to make it even more commercial viable sasa.
Exactly. So
Umejipanga vipi?
nimejipanga, my plan is kwanza nitengeneze food mwenyewe. Yaani niweke kama watatu. Wenye najua hiyo morning sitakosa 50 liters. 15 15 15 morning. Sasa ukishatoa kama hizo 15, niwe na market yangu mwenyewe. So kama nimeenda kama town kama Kilifi, nifungue mlango wangu mwenyewe kama niko Choramai. So wale wanakuja kununua wakienda kuuza kwa Choramai. So mimi naweza fungua mlango wangu mwenyewe where I can supply myself from my production kwa market yangu. Umenielewa? Kwa hivyo nitakuwa nakamua hapa ng'ombe watatu, nisafirishe mwenyewe kwa market yangu niuze. Halafu food sasa. Food ni kwamba lazima nifanye nije nichanganye na ukulima huu wa mahindi. Kwa sababu gani? Si niko na kisima. Hata sasa ningepata pesa
Oh, hichi kisima ni kina maji hiki?
Kina maji kabisa. Ushaona?
Ulichimba futi ngapi hapa kupata maji?
45.
45, eh?
Yeah.
Okay.
But the kisima is older than me.
Na kina maji fresh ama salt water? Mlipata maji fresh?
Maji ni mazuri.
Maji ni mazuri, eh?
Hata waweza fanya nayo irrigation.
Ah, okay.
Kwa hivyo ni kwamba at least nikipata ufadhili ama Mungu akiniajalia ni commit my dream, ni kwamba una stabilize hii kisima. So unawaweka ng'ombe kama ni kwa banda, lakini watatu. Ukianza kupanda kama mahindi, utakuwa unapanda mahindi uuze na pia usupply waste kwa nani?
kwa wanyama. So history ya drought ama nini nini nitakuwa sina.
Na labda kwa sababu unafanya free range, haoni unahatarisha labda wanyama wako kupata magonjwa na nini na nini? Are you planning maybe unapanga nini kuhakikisha kwamba
Hiyo ndio nilikuwa nakwambia ni kwamba in the next few years hutaweza kuweka ng'ombe zaidi ya watatu. Umenielewa? Because the grazing land will be Small, yes.
Inakuwa smaller.
Sasa hapo ndo nitataka sasa niwe na, can I produce my own food from my 3 acres? Ni ujue unaweza toa chakula yako kwa hao ng'ombe from your small portion of land kwanza. So it's obvious uta reduce population ya wanyama. Either remain with two or three. Hao wawili peke yake ndo utabaki nao. Kwa hivyo definitely hii ya free range itaisha si kitambo.
You will be focused on more advanced rearing technique.
Yes. Yeah, because of the grazing land. Sasa hii unaweza uko na space about 6 acres na ana maneuver kijana kwa jirani. Lakini watu sasa hii wamenunua, wanajenga na very soon watu hawatataka ulishe kwa mtu mwingine. So my future plans is just to reduce the population, we will remain with two maximum, kama ni wengi sana should be three. Bas. Halafu production yako wewe unaweza ukatengeneza chakula yako mwenyewe na kama ni wishwa unajua vile utautengeneza, kama ni hizi storage unajua sasa wakati wa mvua how can I store hata manyasi, kama unaweza chimba ukaweka hizo maheap. So during the dry season you just get feeds straight away.
Na tukimalizia tu ni kwamba wewe umekuwa kwa hii industry, hii sector karibu miaka almost 30 years na zaidi.
Yes.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umeona imekumba hawa wafugaji hata mbali na wewe na hata majirani wako, labda unaona na what's the biggest challenge ambao
The biggest challenge ni milk market ya milk. That's the uliza mkulima yote. And I can give you a short story. During the plantation time, maziwa yalikuwa yanunua rahisi, si ndio? Lakini farmers walikuwa wako na barala kwa sababu Wilson alikuwa anawalipa, wanalipwa watu kila siku, after a certain time wanalipwa. Lakini sasa hakuna market.
Hakuna market.
Hakuna.
So unabaki na maziwa yako then
Unabaki nayo, wale wenye wananunua they are not liable. Unampea maziwa, yeye ndiye anauza.
Anauza.
Mara anakuambia maziwa yamekatika, hujui ni kweli ama ni story zake, ushaona? Sasa hapo ndo kuna market. Hata si issue ingine. Market. Yaani leo hii kuwe na market nzuri ya maziwa, watu wengi wangependa kufuga, lakini utapata market sometimes wananifuata pia mimi, wanataka ninunue kwao because sometimes yangu napeleka Kilifi. So utakwambia si uninunulie yangu, unaona? So market na hii food, hii kuweka chakula, kwa sababu drought ikianza hapo ushaumia, hata si magonjwa.
Na ni kitu gani ambacho ukifikiria kuhusu hii project yako kinakupendeza zaidi?
Hii kitu inanipendeza zaidi unajua,
Ni kuona wanyama wako wakitembea nini ama
apart from that, pesa haraka tena hizo imagine.
Pesa ya haraka tu.
Yes, unajua sasa kama end month you can get more than 10K extra, hiyo ni side hustle. Hiyo sasa yeah.
Asante sana, shukran sana ndugu, nimeshukuru sana kwa umetupatia fursa, tumeongea na wewe. Naamini watazamaji wangu pia wamejifunza moja mbili kuhusiana na kilimo hiki cha ufugaji, na of course sisi kama Untold Farming Segment tunaendelea kuombea mikakati yako iendelee kuwa vizuri. And of course labda tukirudi tena hapa wakati huo mwingine tukute labda industry imepanda, si ndio? Asante sana, shukran sana ndugu.
Asante.
Okay. Viewers, I think you have learned one or two things about this dairy cow initiative here at Tezo. If you have keenly listened to what this farmer is talking about here, he has talked about a number of issues, the lessons learned along the way. You have to be patient, and of course, you have to be very keen, trying to monitor. You have to make a very close monitoring on your animals so that just in case of any hindrance, you just notice it immediately. And then, of course, provide good feeds, do all the necessary, and of course, you'll get something out of it. It is all about passion, because you really have to have a passion for this initiative. Like what we have just heard from our farmer here. He was very passionate about dairy cattle, about livestock in general, starting from chicken, goats, and of course now local zebu, and then now exotic breeds. That talks about his determination to make sure that he makes it in life through livestock.
And the future is very, very bright, very, very bright indeed. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, coming to you from Kokotoni Village here in Kilifi County.